Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mwaka 2019-20, Tanzania inakadiriwa kuwa na idadi ya watu milioni 55.9 na kati yao watu wenye ulemavu ni milioni 2.5.
Kutokana na takwimu hizo basi, mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo anaamua kutoa viti mwendo zaidi ya 100 kwa kundi hili maalumu la watu wenye ulemavu.
Tuna changamoto kwenye upande wa afya kwa sababu watu wenye ulemavu wana mahitaji makubwa sana ya afya. Kwa hiyo tuweke utaratibu wa kutoa bima za afya ili kuwapunguzia mzigo wazazi ambao wamekuwa miaka yote na wakati wote wanabeba mzigo huu peke yao. Lakini tukaona pia tusaidie upatikanaji wa viti mwendo ambao vitawasaidia watoto. Kama unavyoona kiti hiki, mtoto anaweza kukitumia kwa ajili ya kulia chakula, kwa ajili ya kusoma na kwa ajili ya kufanya shughuli zake mbalimbali. Lakini pia tumekuwa na program pia ya kusaidia miguu bandia, kwa sababu wako watu ambao hawana miguu, wengine miguu imekatika, lakini hawana uwezo wa kupata miguu.
Tukio hili la ugawaji viti mwendo pamoja na bima linafanyika katika hoteli hii ambayo ina hadhi ya nyota 5.
Watu wenye ulemavu kwa sababu ni watu ambao watu wanawatenga, wakati mwingine watu wananyanyapaa. Tukasema tutumie fursa hii pia kuionyesha jamii kwamba hawa ni watu muhimu sana. Ndio maana leo tumewaita hapa kwenye hoteli kubwa kabisa ya nyota 5, hoteli ya Gran Melia. Tutakuwa nao hapa, tutawapatia vifaa hivi, lakini mwisho wa siku pia tutawapatia na chakula cha mchana.
Mara nyingi tumekuwa tukisahau kwamba katika jamii na katika kuleta maendeleo chachu ama tunasema kwamba maendeleo shirikishi katika taifa letu, liko grupu la watu muhimu sana ambao inabidi tuliguse katika maisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Arusha mjini kwa kazi kubwa hii na ya heshima ambayo ameifanya.
Yeye amekuwa ni sauti ya wasio na sauti, amekuwa ni nguvu ya wasio na nguvu, amekuwa ni mkono ya walio hawana mikono au hawana miguu, ameingia kwenye viatu vya wahitaji. Kwa hiyo baba, naomba upokee shukrani za dhati kutoka kwa makundi maalum wote.
Wakati mwingine tunashindwa kufanya shughuli zetu za kijamii kwa sababu hatuna pa kuwaweka watoto. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi mtoto wangu ataenda shule, na hata ninapokuwa naenda labda kanisani nitaenda na mtoto wangu. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana kupata kiti siku ya leo.
Maafisa maendeleo ya jamii tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha hasa watu waweze kuchukua mikopo, watu waweze kufanya shughuli za ujasiriamali, waweze kujiingizia kipato.
Kutokana na unyeti na uzito wa jambo hili, waziri mwenye dhamana Profesa Ndalichako naye anafika hapa.
Kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata huduma iliyo bora, amekuwa akiendelea kuchukua hatua mahususi. Lakini niseme kwamba uhitaji ni mkubwa na ndiyo maana mchango wa wadau mbalimbali unahitajika. Hivyo serikali imekuwa ikikaribisha na kupokea misaada kutoka kwa wadau wa maendeleo kama walivyofanya wadau hapa Arusha wakishirikiana na mbunge wao mahiri kabisa Mheshimiwa Mrisho Gambo.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.